Safi sana mpenzi mtazamaji wa Nyombela Media, hujambo na karibu kwenye show yetu ya leo ya burudani. Na kwa bahati nzuri leo niko na msanii mnoma sana kutoka Kisii. Karibu sana Man Sango weje.
Mansango Omwisirikindi,
Man Sango, habari ya leo?
niko freshi, nimefurahia, asante sana mzee, nimekuwa follower wako sana mwaso pale TikTok.
Karibu Nyombela Media. Ehe, ehe, ehe.
Yeah, I've been following you and I like your job, man.
Thank you. Hata mimi nimekuwa nikifuatilia na kufuata, nasikiza miziki yako, lakini hakikishia watu kwamba wewe ni Man Sango.
Asante.
Wape lana.
Mansango omwisirikindi, mama gante byansikekera omuntu enainde ntang'ani chamasabo tobaisa kogosera muntu oinyore bosonge nenke ya baddest from Gusiranda Bosongo jitu. Yeah.
Man Sango, sikujua kwamba una sauti ya kumtoa nyoka pangoni bana. Man Sango, niambie ulianza muziki lini na umepitia changamoto gani mpaka sasa ulipofika?
I think for me I started music in the year 2019.
2019.
But before nianze music nilikuwanga actor.
Actor.
Yeah, comedian, a serious comedian.
Eh, wa lugha gani?
So from there
Kiswahili, Kiingereza, Kikisii?
Kikisii, whereby I was acting in one of TV stations in Gusiland.
Ehe, ehe. Itaje?
Inaitwa Getembe TV.
Getembe TV.
Yeah, I was acting in one of the movie yenye ilikuwa inaitwa Chintakana.
Ehe, Chintaka.
Chintakana. Yeah.
Ehe, maana ya Chintakana nini?
Maana ya Chintakana ni kama orphan. Yeah, hivyo hivyo tu.
Orphans ni kama Kikuria tu. Ehe, ehe.
So from there nikaanza kuimba due to how can I say, si public one.
Public demand. Ehe,
Ilikuwanga ni influence tu ya marafiki.
ehe, marafiki walikuwa naimba.
Yaani fuata tu marafiki, usikia hao wanaimba na wewe wafuate tu anze kuimba.
Ehe.
So ilianzanga hivyo kakashika.
Na kakashika. Unakumbuka ngoma yako ya kwanza?
Ngoma yangu ya kwanza inaitwa Obete, yani umekuakua.
Ehe. Obete, umekuwa wapashe, wapashe.
Yeah, obe umekuakua. Igobete Nyasaye igobete baitomesete igobete egakiaye kwabeire.
Ehe, eh, ehe,
Yeah.
eh, eh.
So from that song then kuna ingine yenye nilikuja nikafanya inaitwa Omuyuti.
Mhm. Omuyuti.
Omuyuti ni kama ni, how can I say, ni michikumi, mtu wa michikumi ama motureti.
Eh, ehe, ehe, ehe.
Yeah, too late.
Wapashe, wapashe.
So in this song of Omuyuti, I started, I think it was my first anthem.
Ehe, ehe.
Hiyo sasa ndio hit song yangu ya kwanza yenyewe.
Hiyo ndio ilikutoa.
Sasa ilinitoa mimi kama Mansango.
Ehe.
Sasa ukipita huko, unajua ukipita kwa kijiji, I can say in our village.
Mhm.
So unajua nilikuwa msanii wa kwanza kuimba.
Ehe. Kwa kijiji chenu.
So sasa hiyo ngoma ikipita tu kwa
Taja kijiji chako huko Kisii wajue.
inaitwa Kiang'ende.
Mhm.
Kiang'ende, Kia Pins hapo Kisii Town.
Ehe. Ehe. Ehe.
So mazee, sasa hiyo ngoma ilikuwa inawekwa tu kwa redio hivi.
Ehe.
No, si kwa redio by the way. Hiyo time ilikuwa ni bike. Bike sikuwa mingi.
Ehe.
Unasikia sema mimi ni celeb.
Eh. Eh. Eh.
Celeb.
Eh. Hebu wapashe yako kawimbo kidogo kwa sekunde chache bana. Wape laana.
Mugantebi nyomema omwana lindasima ingachigokanama anadai fitama ntareko bomoyutima gose nsone chisutima gose ng'oni chibutima ima ima
Ehe. Ehe. Ma. Ehe.
ima. Yani nasema
Eh.
my parents, my relatives waliniambia nioe.
Ehe. Ehe.
But sasa for me sikuwa nataka kuoa.
Ehe.
Sasa juu wameni force like mimi nioe, nikaoa.
Ehe.
After kuoa, sasa unajua bibi akaanza kunigonga, kufanya nini.
Alafu. Ehe. Ehe. Unagongwa.
So najaribu kuwaambia, si mimi,
Wacha kwanza tu ka kizushi tu. Hivi ni kweli kweli wasichana wa Kisii huchapa wanaume?
si mimi. Hapana, hawachapi, but kuna wengine huchapwa, but si mimi, si mimi.
Tumekuwa na Mimi nasikia kwamba ukiwa Mkisii kuchapwa ni constant.
Hapana, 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 hapana. Watu wenye uchapwaga ni walevi.
Eh, walevi wanapigwa.
So unajua ukiwa umelewa kuna vile unaweza gonga.
Eh, lakini acha nikwambie, Kuria imesaidiwa sana na Wakisii.
Hiyo ni kuambie for free.
Ah.
Na ukirudi huko upige hii story. Unaona yule mwanaume ameshindikana hapa Kuria. Analewa, anavuta bangi, haendi shambani. Tukitaka tuhakikishe ako na bibi, tunamtafutia Mkisii mwenye watoto kama tano na tunahakikisha ni gaidi.
Nakuja analima.
Tunahakikisha anamubonda, akichelewa kwa nyumba kipigo, akichelewa ulevini kipigo, akilewa chakari kipigo, mpaka anarudisha adabu. Sasa saa hii miji ya wanaume wenye wameshindikana kabisa hapa Kuria imeshikiliwa na wanawake Kisii.
Ndio maana
Na mimi kabla nimalize, I salute you wale mmetushikia wanaume hapa Kuria, wana hongera sana. Endelea Man Sango.
Ndio maana nikipita hivi Mabera, nikipita Sirari, nasikia Wakisii, Wakisii, kumbe mko huku.
Ah, mmetusaidia sana.
Mko huku. Kumbe mko operation Linda Familia.
Man Sango.
Yes.
Kwa sasa umetamba sana na umevuka boda na watu wengi sana sana maeneo ya Kisii na Kuria.
Thank you. Thank you.
Unajua Kuria tumekupokea vizuri sana na makaunti ya Migori.
Mazee nawaheshimu.
Man Sango amepokelewa vizuri sana na tunatii na tunafurahia miziki yako.
Thank you. Nashukuru, nashukuru.
Tuambie, kuna muziki wako unaitwa Ching'ende.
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 Chippings.
Ehe.
Yaani maharage.
Ni maharagwe ya ukweli ama ni haya maharage mengine?
Maharage. Oh, ni ya ukweli. Ah, kwani wewe ni Mkisii ama ni nini? Wakisii wasikudanganye.
Ehe.
Ile ni maharage tu kweli.
Unajua mimi nilisikia ching'ende, watu wanasema ching'ende ni ching'ende ingine ya utamu, kumbe ni ching'ende ya maharage.
Like lete muti, swaga ching'ende.
Eh, eh,
Sasa nikisema swaga ching'ende unasema sunyunta.
eh, sunyunta sunyunta.
Sunyunta. Eh, sawa.
Aya,
Lete moti, swaga ching'ende.
eh, sunyunta, eh, sunyunta, pa pa pa.
Lete moti, swaga ching'ende. Pa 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 pa. Chiko, si umeona nimekuwa msanii. So,
Ehe,
I think kwa hiyo ngoma ni ngoma yenye tulienda kuangalia at least sometimes ni kufunza tu watu at least wapende hizi the typical food zetu.
mhm, mhm,
Unajua tumependa manyama, ukinotice nyama mingi ama ng'ombe mingi nowadays zimedungwa dungwa sindano.
ehe, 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 ehe.
So we want our people at least hizi zetu.
Wapende hizi mboga mboga na mbegu mbegu.
Yeah.
Eh,
So on that song tunaenda kuangalia tukaona it's only maharage yenye unaweza pata everywhere, be it kwa harusi, be it kwa nini, kwa mazishi.
ehe, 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 ehe. Maharage kwa harusi.
Yeah.
Wakisii mtaacha mchezo.
Ah, what do you mean?
Maharage kwa harusi, harusi hapa Migori County na Kuria upike maharage.
Okay, thank you.
Wakisii bwana, muache madharau.
No, si maharage una mix na nini na rice. Kwani nyinyi mnakulanga aje?
Nyama, kuku, samaki.
Ai, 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 ai. Sasa sisi hufanya harusi.
Ehe, mpaka maharage yao.
Unajua ni vizuri tu nyama ikose, lakini mchele na maharage isikose.
Eh, maharage na ndizi isikose. Hiyo ni sherehe ya Kisii.
Yani no muogo, no muogo isikose.
No muogo.
Eh, hiyo isikose. Unaona? So hadi hii maharage bado unaweza ipata kwa club, unaweza enda kwa nini kwa hoteli, bado unasikia ugali maharage,
Ehe, eh, ehe,
chapo beans bado.
ehe,
So tukaenda kuangalia ni nini, why is it like hii, mbona hii, like, mbona huu mmea uko tu kila mahali, like, hii mbegu ching'ende kila mahali tu ni ching'ende, like haina heshima, iko everywhere, iko everywhere, unaona?
eh, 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 ching'ende. Eh, ehe, ehe,
So that's why tukaamua kuimba about ching'ende, utamu wake, na tukakuja tukagundua hizi ching'ende zinapendwa na at least every tribe.
eh, ehe, ehe, eh, eh, eh.
By the hata Wajaluo wanapenda, Wakisii, Wakuria, yani ni everywhere.
Hata Wakuria wanapenda, lakini si kwa sherehe.
But sasa nyinyi nimeshangaa bana, mnafanya sherehe bila maharage.
Eh.
Hiyo sasa ni sherehe gani?
Eh, ah, mtazamaji, Man Sango amesema ching'ende au maharage si ile mnajua.
Mnafanya bana.
Sijasema ni ile ya wasichana. Man Sango,
Umesema aje?
Man Sango, Man Sango.
Ah, bana, bana.
Uko na album launch yako tarehe 10 ya Oktoba.
Yeah. Sure.
Tuambie wa mashabiki wako na watazamaji watarajie nini tarehe 10?
I think tarehe 10 ni Mazingira Day.
Ehe,
So juu ilikuwa ni Mazingira Day, tukakame up na idea ya album yenye iko na 10 songs whereby I will be releasing hiyo date 10. Kuna so many collabos in, be it ya Kisii from Gusiland, from other tribes, from Kurialand. So ni Yani si
Mambo ni moto. Yaani kuna utamu tarehe 10.
So tukakama up juu ni Mazingira Day, watu wakasema hiyo album iitwe tu Ching'ende, bado ni Ching'ende Maharagwe album launch. So mazee, nawakaribisha.
Man Sango, usiniambie umependa maharagwe sana.
Bana, Mimi, okay, acha basi nikwambie kitu mimi hupendanga by the way. Mimi napendanga maharage, napendanga omuogo, napendanga sasa ile yetu kabisa, ndizi, Hiyo matoke.
Matoke.
Sasa tena kuna ingine ile ya kusafisha nini meno, inaitwa omosi ama Sugarcane, miwa.
Miwa.
Hizo. Sasa hizo mimi nikuje kwako kama sasa hii unajua I'm almost kukwambia wapi muogo.
Man Sango, ushatambua venue ya album launch yako?
Yes. Yeah, iko Nairobi, place inaitwa Expressway Lounge hapo Mombasa Road. Kama unajua Mombasa Road, kuna mall fulani kubwa sana inaitwa Imara Mall. Ukiwa tu Imara Mall hivi, hapa next kuna kanjia ni hapo ndio Expressway Lounge. So mazee, you are all welcomed. Ticket ni 500 regular, VIP ni 1000, VVIP ni 2000. Ukitaka kununua tiketi yako sau, unaingia tu online, maybe Chrome, you search Mansango event.co.ke, unanunua tiketi yako.
Mansango don't dot Mansango event dot co Dot ke.
No, Mansango event .co .ke. Yeah, hivyo.
Unanunua tiketi yako hapo.
Sau tu vile
Nunua tiketi yako ya album launch ya Man Sango tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka huu 2026 na hapo kwa Mansango
event
event.co.ke na Nyombela Media.
Kabisa. Ama ukikosa unaweza ingia kwa all my platforms. Kuna Facebook, TikTok, nimeweka tu bio. Hapo kwa bio kuna link, you can click it, inakupeleka tu kwa site, unanunua tiketi yako, unakaa nayo, inakutumia hiyo ticket kwa email yako. Wewe unategea tu hiyo date 10, unaingia ni kuscan na kuingia.
Mambo ni mwecheche.
So Wakuria wote, all my fans from Tanzania, from Kenya, Uganda, wale wa Marekani wa
Uganda, na wale wako Marekani, na unajua Kisii ni ya Wakisii, Marekani ni ya Wakisii.
Minnesota ni yetu, Minnesota ni yetu. So, kama unataka kupata Mkisii hiyo siku wa Marekani, wa Minnesota, don't miss
Kuja event ya Man Sango.
Expressway Lounge Nairobi.
Man Sango, mumepiga ngoma na msanii kutoka Kuria anaitwa Mokto 10. Tuambie hiyo ngoma inaitwaje na inaendelea kufanyaje na mapokezi yake yamekuwaje?
Mokto 10 by the way ni msanii mwenye naheshimu sana, anajituma, na ninamrank sana. Alafu ni msee mwenye I can say, unajua kuna wasanii wengine unaweza fanya collab na wao, maybe msumbuane, unaona, but kwake imekuwa so easy, like msee amekuwa kama ndugu yangu. We are like brothers. Not only that song, we have so many songs zenye
Kwa hivyo kuna ngoma kadhaa mmepiga na Mokto.
Mingi sasa ni I can say maybe amie Kisii na mimi nihamie Kuria sasa. Hiyo ndio sasa hadharani.
Kwa hivyo Mokto 10 sahii amejaa Kisii na wewe umejaa Kuria.
Kabisa. So ngoma yetu inaitwa Nkorere.
Nkorere.
Gose ama kwa Kisii Nkorere gose Nkorere gose nkingogokorera. So maze
So korera ni kutreat mtu.
Kutreat mtu.
Kutreat mtu.
Kutreat mtu. Unaweza treat demu wako. So for us, nkindagokorere gose naki ndagotreat.
Nikufanyie nini baby?
Ninki ndagokorere.
Nikufanyie nini sweetheart?
Kabisa.
Nikufanyie nini honey?
Omwanchi. No, unajua kwetu sipoweka omwanchi.
Umwanchi.
Boseng'ina. Hiyo hiyo hapana.
Unajua niliambiwa ukitaka kupata msichana wa Kisii vizuri, mtafute tu mpeleke kwa kivuli, alafu tafute ndizi aina ya sweet banana. Wakati anakula ile sweet banana akisikia ni tamu, anajiuliza sasa, kama hii sweet banana ndio tamu hivi, huyu Man Sango je? Anakupa yes direct.
Ni vizuri. Hapana, hapana, hiyo si hiyo tu. Kuna kitu yenye hawakukuambia. Lazima Either ukae na passport Na visa ya Marekani.
Nieleze.
Si eti ni ndizi tu. Visa ya Marekani.
Kwa hivyo ukitaka kuwin Mkisii unakuwa na passport na visa ya Marekani.
Hivyo.
Ukipata tu mrembo wa Kisii akufurahisha, ukimwambia hayo tayari yes.
Wewe mtafutie visa bwana.
Hii maneno ya kufikiria tu mambo ya biashara inatukoroga.
Yes.
Naam, wapashe hiyo Nkorere kidogo.
So So hiyo Nkorere. Obwanchani bwang'irire, obwanchani bwa moyo, obwanchani bwang'irire,
Ng'irire, obwanchani bwa moyo.
Yani omwana oyambisete akondugera buya buya, yani omwana oyambisete agontekera buya buya, ebaba ninki ndakoe, intebi nki ndagokorere. Yo, so hiyo ngoma iko YouTube. Manze, thanks kwa wale wenye wamewatch, share. Nimeona wengine wamefanya challenge TikTok. Manze, tunawapenda sana. That's the support we need. Alafu nakumbuka date 27 this month.
Hapo ndio nilikuwa nakuja sasa.
Oh, sawa. Nimeachana na hiyo.
Unatangulia gari.
Nimeachana na hiyo, nimeachana na
Unajua wanasema Waswahili, mwenda pole hajikwai.
Sawa basi.
Naam, kuna event ya Mokto 10 ya launch ya album yake inaitwa 10 Flavors of Weito.
Kabisa.
Tamu sana.
Kabisa.
Na itakuwa tarehe 27 mwezi huu wa 6 mwaka 2026 ndani ya Jofa. Na wewe nikijua ni rafiki yake mkubwa, utakuwa na habari zaidi. Hebu pasha watazamaji na mashabiki.
I think sisi kama wasanii, kama kuna ile support yenye sisi tunaweza taka from our fans, ni kuwaona wakihudhuria ama wakiattend events zetu. So ndugu yetu Mokto 10 ako na album launch. Hiyo si hata event. Hiyo ni album launch. Wewe hapa anaenda kurelease ngoma zingine.
Moto sana.
Kwa zile hit songs zenye mko nazo, anaenda kuongezea zingine.
Mupya.
Mupya. Yaani brand new. Unaona? Na ni mingi. Na vile mimi najua already kuna zenye nimesikia. Ni kali. Like ni kali.
Ni moto.
So kama wewe uko around Kuria, uko Kenya, uko Marekani, mazee, ndege yako iweke ready by the 27, upatikane huko Chofa. I will be there. I'll be performing hiyo mwogo, all my hit songs, kuambia vile Kisii tunafanya mambo yetu. Na yeye pia Sisi venye tunakuja ki-Minnesota, na yeye pia anajua anafanya mambo yake.
Vile mna Marekani.
So mazee itakuwa mbaya.
Mpenzi mtazamaji, umesikia Man Sango atakuwa na Ching'ende na Minnesota, na pia atakuwa na Marekani ndani ya Jofa tarehe 26. Usikose, yani mi nasema kosa uchekwe.
Yeah.
Man Sango, ya mwisho, ongea sasa na mashabiki wako.
Mashabiki wangu mazee, mimi nawapenda. I'm really happy to see the reception you are giving me, you guys, the level yenye mnanieka. Juu kama si nyinyi, singekuwa hapa leo. Na kitu yenye naweza wa promise ni niko na ngoma mingi. Zinacome, collabo mingi zinacome. So nyinyi subscribe, follow me, stay tuned, hivi hivi tu.
Mambo yatakuwa moto.
Ni mbaya. Okay, kwa Kisii baadaye tunasema wikebe busi. Wikebe busi. Sema.
Wikebe busi.
Goika ebe ebuse. Yaani lazima ikuwe kivumbi.
Lazima ikuwe kivumbi. Hapa ulikuwa ndani ya Nyombela Media, Man Sango. Mashabiki wetu, watazamaji wetu, wanasema lililo la mwanzo halikosi kuwa na mwisho.
Kabisa.
Mimi naona tukafunge hapo, lakini nasema asante sana Man Sango kwa kutembelea Nyombela Media.
Thank you.
Sisi tunakutakia mema na uwe na wakati mzuri. Mashabiki wetu, we say goodbye for now. Nyombela Media milele.
Thank you.